Leo Mwanza kuna mkubwa tena anapigwa. Brother, ipelekeni clip mapema wana Yanga wakaione. Yanga anaenda kufia tena leo katika uwanja CCM Kirumba mjini Mwanza.
Tanzania bara, mchezo Yanga dhidi ya Geita Gold, lakini pia kesho tunashuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Singida Big Stars. Tumeona Mwananchi alishapoteza alama 3 dhidi ya Ihefu, alishadondosha kule. Ligi hii unavyoitazama, Azam wanaongoza sasa hivi pale, lakini kunaonekana kwamba ligi imeanza kuchanganya. Bro Kisugu, ukiangalia ligi ilivyoenda, Mwananchi ameshaanza kudondosha alama mapema mwanzoni. Kitu gani unakiona katika ligi ya msimu huu?
Kwanza lazima nikiri kwamba ligi ya mwaka huu imekuwa ngumu sana na timu zimejiandaa vizuri, na hii inapelekea maana halisi kuona kwamba tuna ligi bora sasa hivi katika ligi bora barani Afrika, na ndio maana wenye mpira wao wametuamua kuchagua sisi kuwa watano kwa ubora katika bara la Afrika. Na leo labda umeizungumzia tu matokeo ambayo ameyapata EF dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, matokeo ameyapata Simba dhidi ya Prison ya Mbeya. Lakini pia ungeangalia jana namna ambavyo Coastal Union na Azam pale shughuli ilivyokuwa inapigwa, ukiachia vile, ukiangalia wale vijana wa Tabora wale walivyokuwa na shughuli na Dodoma Jiji, basi itakupa taswira ya namna ambavyo ligi yetu imekuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo Azam wanaongoza ligi. Lakini mwaka huu nataka tu niwaambie Watanzania, nataka niwaambie watu wa mpira, ukiona timu yoyote inaongoza ligi kwenye nchi hii mwaka huu, basi jua Simba Sports hajacheza
Kwenye mwaka huu?
kwenye mwaka huu mpaka tunapokwenda ligi kwisha. Ukiona mtu anaongoza ligi kwenye msimamo wa ligi yuko juu, basi jua Simba Sports hajacheza. Kwa sababu gani? Simba target yetu mwaka huu kuhakikisha tunafanya vizuri katika NBC League. Target tulikwenda mwaka jana tuliferi, tukaiweka mwaka juzi tuliferi, lakini tukakaa chini tukakujiuliza Simba Sports, kama tulivyosema slogan yetu nguvu moja. Baada ya kukaa chini najua kwamba tumekwenda kupata majibu ambayo yaliokuwa sahihi sasa. Na ndio maana leo tunakwenda kutengeneza rekodi nzuri kwenye football ambayo misimu ya minne ya nyuma iliyopita hatujawahi kuifanya Simba Sports. Kwa mara ya kwanza ndani ya misimu minne tunakwenda kupata matokeo ya ushindi katika mechi nne ambazo zote tulizocheza. Na kinachofurahisha zaidi kwenye mechi hizi nne, mechi mbili tumecheza tukiwa nyumbani na mechi mbili tukiwa away. Lakini kinachochagiza zaidi na kutupa matumaini zaidi mwaka huu kwenda kumfunga Prison ya Mbeya katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, jumla goli 3-1. Hii inaonyesha namna ambavyo tulivyojipanga. Lakini kikubwa niseme, ligi imekuwa ngumu, watu wanapambana kuhakikisha kwamba kila mmoja anakwenda kufanya vizuri. Lakini ubora wa ligi na ugumu wa ligi pia umekuja na umechagizwa na namna ya ligi yetu ilivyokuwa na uwekezaji mkubwa. Timu hizi, wachezaji hawa, timu zinafika vituoni kwa wakati, timu zinapata mishahara kwa wakati. Hii yote inapelekea kuwa na ligi bora. Lakini niseme mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Simba tuna timu nzuri zaidi kuliko klabu nyingine yoyote nchini mwaka huu.
Kisugu?
Na ndio maana EF amepiga kwenye mshono. EF amekwenda kupiga kwenye kovu. Nafikiri ndugu zangu wa Ndengereko na Zama wamenielewa kovu maana yake nini. Na niseme tu kupitia Nyundo TV na Bato TV, leo Mwanza kuna mkubwa tena anapigwa. Brother, ipelekeni clip mapema wana Yanga wakaione. Yanga anaenda kufia tena leo katika uwanja CCM Kirumba mjini Mwanza. Huwezi ukafanya vizuri una usajili mbovu. Huwezi ukafanya usajili una kocha wa ovyo. Kocha ambaye anakabidhiwa timu ina mataji matatu ambayo tayari imebaki mawili. Kocha ambaye anakabidhiwa timu mechi 49 haijafungwa. Huyu kocha huyu mechi ya 4 tu timu imefanyaje? Imefungwa. Leo nendeni mkatafute CV za Hemed Morocco. Nendeni mkatafute CV za Gamondi wa Yanga. Kaziwekeni pembezoni, mlinganishe.
Hemedi Morocco yuko juu zaidi kuliko Gamondi wa Yanga.
KISUGU.
Brother, mimi sizungumzi vitu vya kubahatisha, nazungumzia football. Wewe ukiendelea kunichukia mimi nichukie. Kwa Hemedi Morocco yule ambaye ni mimi ninayemjua anakwenda kufanya homework kubwa sana leo kuhusu Dar es Salaam Young Africans. Na ninachokiamini, Dar es Salaam Young Africans leo anakufa katika uwanja CCM Kirumba mjini Mwanza.
Yanga hii ambayo
Mwaka jana Yanga ile iliyokuwa mabingwa mwaka jana, pointi 3 akuchukua Yanga pale, pointi 3 amechukua Zablon kuwapa Yanga kwa penalty ya ujanja Bernard Morris. Ndio Zablon alikuwa mwamuzi. Nje ya 18 akachukua akaweka ndani ya 18 akasema hii penalty. Baada kuna Yanga imezidiwa na hii nani Geita. Toka alivyompiga 5-5 hizo kwenye ligi, nani kampiga mwingine goli 2 tu? Una kumbukumbu nzuri ya kuniambia? Wewe mwandishi ukiniambia mimi nakupa ofa. Kampiga 5 KMC si ndio? Kampiga 5 JKT si ndio? Mechi nyingine zilizofuata za ligi kuna mechi kashinda hata goli 2. Wewe mimi nitajie nikupe ofa.
Unataka kutuambiaje hapa KISUGU?
Ilikuwa ni mechi za kuwarudisha wanayanga kundini. Zilikuwa mechi za kuwarudisha wanayanga kuja kuipambania timu yao. Wanayanga walipoteza imani na timu yao. Imekwenda Tanga, timu yao imefungwa. Wamekwenda katika kibegi kile kimefanya vizuri, wao wamekwenda kwenye tamasha siku la mwananchi wamefeli. Tutawarudisha vipi na kujenga mioyo mashabiki na wapenzi wa timu yao Dar es Salaam Young Africans? Watu wakapita uwani, wakapita barazani, KMC na kufa 5.
Unataka kusema kwamba Yanga hii ya msimu huu ni mbovu kwenye ligi, haiwezi kufanya vyovyote vizuri?
Sana. Tena ubovu wenyewe Yanga haijawahi kutokea kuwa mbovu kama hii.
Ndugu yangu Simba, ndugu yangu ukiangalia Simba, sasa ukiangalia Simba zinavyocheza na Yanga, Yanga kidogo wanaonekana wana uhai ndani tofauti na Simba, alafu unasema hawako vizuri.
Brother, hivi wangeonyesha uhai Tanga. Tumewagonga chwa, tumechukua ngao sisi, maisha yanakwenda. Si umeona vizuri? Brother, ligi ya mwaka huu bingwa ni Simba Sports. Na Simba endapo asipokuwa bingwa kwenye ligi hii, mimi napumzika mpira kwenye nchi.
KISUGU.
Kwanza tutakuwa tumeuvunjia heshima mpira.
Ahadi hizo. Ahadi hizo KISUGU.
Simba akikosa kuwa bingwa atakuwa umenajisiwa mpira wa nchi hii. Brother, nakwambia maneno kutoka ndani ya moyo wangu. Tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC mwaka huu.
Simba hii ambao watu wanalialia, wanalalamika boli haitembei.
Simba hii watu wanalia boli haitembei ndio inaongoza ligi, ndivyo sivyo? Simba hii wanaolalamika boli haitembei ndio wamechukua ngao ya jamii, ndivyo sivyo?
Lakini si mwanzo tu wa ligi KISUGU, ligi bado haijachanganya.
Haijachanganya watu wana pointi 12. Kama ligi bado basi Yanga hajafungwa na EF, ligi bado. Si ndio? Kwa hiyo niwaambie tu watu wa football. Ligi imekuwa ngumu, timu zimejipanga, lakini kimsingi wasio na wasiwasi, Simba Sports tunakwenda kwa mabingwa wa NBC League.
Mchezo dhidi ya Singida Big Stars, Simba Sports Club uko ugenini, unautazamaje? Singida hawajawahi kuwa wepesi kwenu. Mara nyingi tunaona kitu ambacho kinatokea kwenye dakika 90. Mchezo huo unautazama vipi dhidi ya Singida ambao wao walishiriki michuano ya kombe la shirikisho msimu huu?
Ni mchezo mgumu. Haujawahi kuwa mchezo mwepesi tunapokutana na Singida Big Star. Toka wakati huo anaitwa Singida Big Star mpaka leo anaitwa Singida Fountain Gate. Naamini tumejipanga sana. Mwaka jana katika moja za timu ambazo tumekosesha kuwa ubingwa, wakati huo inaitwa Singida Big Star. Maana yake tulikwenda pale Liti, baada ya kupata point 3 tukapata point 1. Nakumbuka ile mechi ilishwa suluhu. Lakini niwaambie tu Singida Big nani Fountain Gate tunakwenda Liti kwenda kuchukua point 3.
Kirahisi hivyo.
Wametaka tutachukua, hawakutaka tutachukua. Tabia na utaratibu zao zote tunazijua. Mitego yao na ujanja wao wote tunaujua. Lakini kikubwa tunamuomba mwamuzi atakayepewa dhamana kuchezesha mapambano aende kutafsiri sheria 17 haki itendeke.
Sio mkamkataa kocha Robertinho au Ayubu
Hizi simu alizozipigiwa refari sisi tunazijua.
Refari.
Maneno ya vitisho yanayopewa mwamuzi sisi tunayajua. Tunamwambia mwamuzi, Njoo uwanjani kwa amani, Tanzania nchi ya amani, utakuja utalindwa. Njoo tafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Achana na vitisho ambayo huyo jamaa alivyokutisha.
Mwamuzi wa mechi ya Simba na Singida eh?
Anatishwa. Na
Anatishwa kwa lipi?
tunamwambia huyo mtu alivyovifanya vyote sisi tunavijua. Simba ni klabu kubwa. Tuna kamera ambayo kila sehemu inamulika. Tunamuomba mwamuzi aende kuchezesha sheria 17 kutafsiri.
Mwamuzi anaambiwaje huyo kwa mchezo huo?
Nasema hivi, asiyelala usimwamshe, ukimwamsha utalala wewe. Tunapongeza sana kamati ya waamuzi, inafanya kazi nzuri. Baadhi ya waamuzi wanakwenda kutafsiri sheria sahihi. Kuna makosa ya kibinadamu tunayaona, lakini mwamuzi anakwenda kuchezesha mechi yetu na Singida, tunajua ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Makosa ya kibinadamu tutayajua na makosa ya makusudi tunayajua. Atakapofanya makusudi tutamsema, lakini kwa sababu tunajua ameteuliwa kwenda kuchezesha hiyo mechi, atakwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Bwana Bocco kama mashabiki hawamtaki hivi, hawana imani naye. Anacheza mpira lakini baadhi ya mashabiki wengine, oh, Bocco unamuingiza Bocco tena wa nini? Tumeona huyu kocha naye vipi? Bocco wa nini tena? Hivi Bocco hatakiwi Simba pale.
John Bocco Adebayor ni kapteni ambaye ana mafanikio makubwa sana Simba Sports. Wasiomtaka ni yule ambaye anayewaumiza katika mioyo yao kila siku, anawafunga na kuona namna ambavyo Bocco kapteni wa Simba, Simba inapata mafanikio. Simba ina qualify mwaka huu. Bocco ni moja ya sababu ambaye amesababisha Simba kuqualify katika mashindano ya African Club Bingwa barani Afrika. Ni kapteni wetu, tutaendelea kumsupport, tutaendelea kumpa nguvu, na tunaamini kwamba uwepo wa Bocco ni moja ya sababu ya Simba kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo Simba tunashiriki. Hao waliotumwa tunawajua. Hakuna mshabiki wa kweli wa dhati wa Simba Sports atakayemwonyesha kidole Bocco, hayupo. Hawa vitetete mkudi hawa wanaotumiwa kuvaa jezi za Simba kuona kana kwamba wa Simba kumbe sio Simba, ndio watu ambao wanamuonyesha vidole kapteni wetu.
Na anamtupia chupa.
Tunalaani hivyo vitendo kwa nguvu zote, na tunamwambia Captain John Bocco Adebayor, wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba tuko nyuma yake na tuendelee.